Hujambo Mtanzania mwenye nia njema kabisa ya kulijua taifa lako na kujua habari ambazo zinaendelea ulimwenguni. Mimi ni Hassan Magulumali, leo nakupitisha katika vichwa vya habari kwenye magazeti ya hapa Tanzania na yale na zile taarifa ambazo zimejiri jana na zitakazotokea siku ya leo. Sisi tunakupitisha katika vichwa hivyo vya habari magazeti mbalimbali. Niko hapa Posta jijini Dar es Salaam na hii ni Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Nyuma ya kamera ni Joseph Mwana Isangura. Mkononi kwangu nikiwa na gazeti Mwananchi. Mwananchi wao wanaandika BOMU JIPYA KARIAKOO, BOMU JIPYA KARIAKOO. Changamoto ya miundombinu. Kariakoo inadaiwa kukabiliwa na changamoto ya miundombinu mbalimbali kutokana na wingi wa huduma zinazotolewa katika eneo hilo maarufu kwa biashara. Hapa kuna habari picha ikionyesha miundombinu ya umeme, waya zilivyofungamana fungamana. Siku zilizopita mtaa wa Mchikichi na Swahili ghorofa liliwaka moto. Tatizo kubwa ni kwa sababu kulikuwa na nyaya nyingi zilizotundikwa juu ya geti la jengo. Moto uliendelea kushika kasi kutokana na nyaya hizo. Habari unapata ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Samia jitosa ufundishaji Kiswahili Komoro, habari ukurasa wa 2. Kuna habari picha hapa ikionyesha maadhimisho ya siku maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa nchi ya Komoro yalifanyika katika uwanja wa Malouzini jijini Moroni nchini humo. Benki ya Dunia, wanaotumia chini ya shilingi 7,800 ni masikini. Wanaotumia chini ya shilingi 7,800 ni masikini. Jose, kama kwa siku wewe unakula kwa chini ya 7,800, tuseme wewe ni masikini. Najua umenisikia na unanipata vizuri kabisa huko ulipo Joseph Isangura. Habari unaipata ukurasa wa 21. Siku 30 za ACT kujenga msingi wa ushindi, habari ukurasa wa 20. Utunzaji ngozi kwa wanaume wazua mijadala. Kwa miongo kadhaa huduma ya ngozi maarufu skin care ilionekana kama jambo la wanawake, watu maarufu, watu wa mitandao ya kijamii. Habari unaipata ukurasa wa 3. Na hilo kweli ni janga, mwanaume unatunzaje ngozi? Kwani wewe unataka uende kwenye maonesho ya urembo?